Hujambo mtazamaji na karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu. Leo nitakutambulisha jinsi mfumo wa stakabadhi za ghala ulivyogeuka kuwa mkombozi wa uhakika wa masoko ya bidhaa za wakulima na namna mfumo huo ulivyorahisishia serikali ukusanyaji wa mapato ya ushuru wa mazao katika mikoa ya Morogoro na Mbeya. Mkoa wa Morogoro umeingiza mazao matatu ya ufuta, mbaazi na kakao katika mfumo wa stakabadhi za ghala, na kwa mkoa wa Mbeya zao linalofanya vizuri zaidi katika mfumo wa stakabadhi za ghala ni zao la kakao, hasa katika wilaya ya Kyela. Stakabadhi ghalani ni mfumo ambao hukutanisha wakulima na wanunuzi kufanya biashara ya mazao bila kuwa na utaratibu wa ulanguzi au dalali, ambapo wanunuzi hushindana wenyewe kwa uwazi kwa kila mmoja kutaja bei na kisha wakulima huamua wenyewe wamuuzie nani kutegemea na bei ya mnunuzi watakayeridhika naye. Moja ya malengo makuu ya kuanzishwa kwa mfumo huu wa stakabadhi za ghala ni kutatua changamoto ya ulanguzi wa mazao ya wakulima, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima.
Stakabadhi ghalani imeanzia na changamoto za hawa watu wadau hawa wa wizi wa wakulima haswa Kangomba kwenye korosho. Sasa mi nafahamu vipi? Nafahamu kwa sababu mi nilikuwa naibu waziri wa kilimo, chakula na ushirika, na siku moja Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa wilaya ya Mkuranga, na wilaya ya Mkuranga ni katika wazalishaji wakubwa sana wa korosho kiasi yani, lakini tulikuwa tumeshuka sana. Tulifika wakati fulani tunazalisha tani 5,000 6,000 kwenye capacity. Wakati huo mimi nimedetermine tulikuwa tunaweza tungezalisha hata tani 20,000, lakini motisha tu kuzalisha ulikuwa umeondoka. Na hao kwa sababu kimsingi mkulima hakomai kwenye lile jambo ambalo halina maslahi naye. Kwa hiyo ilikuwa ni wilaya ambayo ilikuwa na miche ya mikorosho, lakini mikorosho ya Mkuranga ilikuwa watu wanatoka kwao Dar es Salaam, wakifika msimu wanaenda kukaa Kisiju, Magawa, wapi. Yaani watu wanahamia kule kwa sababu kuna mikorosho ya bibi. Kwa hiyo inaanguka ile mikorosho anazoa, akitoka pale anauza, anakwenda kutumia mjini. Basi. Lakini kwenye ku recycle na kupanda miti mipya ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa halipo wala sio jambo linalofikiriwa. Sasa nakumbuka siku hiyo ukawa na issue, watu wanalalamikiana kwenye AMCOS. Nadhani ama tulikuwa Kisiju ama tulikuwa Vikindu, lakini watu walikuwa wamechechemaa. Nakumbuka Mheshimiwa Rais Jakaya akasema neno moja tu, sema bwana wewe si ndo waziri wa kilimo wewe, na hawa si ndugu zako wewe, shauri yako na wewe utajuana na ndugu zako, nenda ukamalize hili tatizo. Kwa hiyo ikabidi kuzama kuingia kwenye hili tatizo sasa, na tukagundua kwamba migogoro yote ni kimsingi ilikuwa ni migogoro ya kiuchumi.
Katika mfumo huu unasaidia hata katika swala zima la vipimo. Kati ya sehemu ambayo wakulima wanaumizwa ni kwenye vipimo. Kwa mfano tulienda mwaka jana kule Malinyi wakati tunaelekeza mfumo uanze. Kuna vindoo hivyo vimechomwa, vimetanuliwa. Kwa hiyo mkulima unakuta badala ya kuuza kilo 20 anauza kilo zaidi ya 25 kwenye kindoo kimoja ambacho kime. Kwa hiyo unakuta kuna udanganyifu wa hali ya juu. Lakini vile vile hata utulivu wa wananchi, kwa sababu wananchi wakiwa na uhakika wa mazao yao, wakiwa na uhakika wa soko, hata utaratibu wa kuwapatia mbolea. Kwa mfano sasa hivi tuna mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo kwa kuwa tunafahamu kabisa kakao ni kiasi kadhaa au tunafahamu ufuta ni kiasi kadhaa, halmashauri hizi zimeshaweka utaratibu wa kuwapatia mbegu ambazo ni improved seeds. Kwa hiyo kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala una manufaa mengi kuliko watu wanavyopotosha.
Baada ya kufahamu malengo na historia fupi ya kuanzishwa kwa mfumo huu wa stakabadhi za ghala, sasa hebu tufahamu namna mazao yanavyopokelewa katika mfumo huu wa stakabadhi za ghala.
Bidhaa tunapokea kutoka kwa vyama vya msingi. Tunapokea bidhaa kutoka vyama vya msingi kwa maana hatupokei bidhaa kwa mkulima mmoja mmoja. Wakulima wanakwenda kwenye chama cha msingi, wanapeleka bidhaa zao, wanajienroll kule kujiandikisha na wanaleta hapa ghalani viroba vya ufuta ambavyo wanatakiwa wajaze kwenye ujazo wa kilo 50 50. Tunapokea ufuta ule sisi kama mfumo ulivyo ni mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo hatutoi pesa, tunatoa stakabadhi kama mfumo wenyewe ulivyo, mfumo wa stakabadhi ghalani.
Kwa hiyo tunapokea ule mzigo, tunaupima, tunachukua ubora wa quality standard ya ule mzigo ulioletwa ufuta, tunatoa certificate ya ubora wa yale mazao na tunapima mbele ya mkulima mwenyewe au yule katibu aliyeleta ule mzigo, kwa sababu mzigo unakuwa ni ya vyama vya ushirika vya vyama vya msingi, anaweza kaleta mwakilishi mmoja. Kwa hiyo tunaupima ule mzito kupata ule weight inayotakiwa, tunatoa stakabadhi, baadaye tunaingiza ghalani. Yule anapewa stakabadhi na chama cha msingi, alafu baadaye tunatoa sisi stakabadhi ya ile hati ya kuonyesha kwamba ameleta mzigo ghalani na ule mzigo una uzito gani, kwa sababu pale unakuwa hauna thamani ya bei wa mzigo wa kiasi gani, isipokuwa ni kilos, uzito tu kilo. Baadaye ule tunapoingia kwenye online kwenye soko la TMX, kwa mazao yanauzwa kwa njia ya mnada. Kwa ile hati yake yeye anakaa nayo. Siku mnada unapofanyika, ile bei inayopatikana kwenye mnada wa kushindanisha wale wanunuzi ambao mara nyingi wanakuwa ni wanunuzi wetu ni Wahindi, na wakisha ile bei inayotoka atapiga times the number of kilos zile ambazo ameuza amezileta ghalani, ndo atajua kwamba ana thamani gani ya nzito. Kwa hiyo sisi anavyoleta hapa tunamwandikisha taarifa zake zote, kwa kama namba yake ya simu, bank account na kila kitu. Tunatoa zile taarifa tunazipeleka kwa chama kikuu cha union kwamba kuna mzigo tumepokea, jina la mkulima ni hili, taarifa zake zote ni hizi, bank account. Kwa hiyo inatengenezwa catalog ya mazao yaliyopokelewa yanatumwa kule TMX. Kwa hiyo baada ya ule mauzo inaingizwa kwenye account yake kama ana bank account. Kama hana bank account anatumia namba zake za simu, basi inaingia kwenye simu yake.
Mchakato huu unapoendelea, mfumo huu unawezesha pia mambo kama matatu. La kwanza, kuhakikisha ubora wa mazao, kwa sababu kama ulivyosikia wakulima wetu wengi bado wana changamoto ya kuyatoa mazao katika ubora unaotakiwa sokoni. Kwa hiyo mfumo unasaidia kuwarekebisha watu kwenye tafsiri halisi ya mazao yake, kwa sababu mkulima anaweza akasema nimekupa kilo 20, lakini katika kilo 20 kilo 3 ni uchafu. Lakini unapomwelimisha kuhusu kilo 20 safi, ni kwamba akileta kilo 17 ni za uhakika. Siku akileta kilo 20, kilo 20 ambazo ni za uhakika. Ndio lengo, kwa sababu hatimaye huko sokoni tunatakiwa tupeleke bidhaa ambazo zina ubora. Sasa swala la pili ni upatikanaji wa bei nzuri. Kwa nini tunasema upatikanaji wa bei nzuri? Kama ukishakuwa na ubora, ina maana wanunuzi wanaridhika kutoa fedha kubwa kwa ajili ya kupata ule mzigo, kwa sababu watu wengi pia ni wananunua, mwingine anamuuzia mwingine, kwa mpaka yule muuzaji wa mwisho ana uhakika wa soko anakolipeleka. Lakini pia suala la tatu ni kuongezeka kwa uzalishaji. Mtu anapokuwa na uhakika kwamba nimeshauza, nimelima, nimeweka kwenye ubora, nimepata bei nzuri, natamani kuongeza shamba, natamani kuongeza uzalishaji.
Swala hili la mfumo wa stakabadhi ghalani kwa ujumla naona limepokelewa vizuri sana na wakulima wa mkoa wa Morogoro, japo lilipoanza kwa kuwa ni mara ya kwanza kulikuwepo na hofu kwa baadhi ya wakulima, lakini baada ya kupata ile elimu tunaona mwamko ni mkubwa na wakulima wanatoa ushirikiano kwa kuuza mazao yao kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani.
Mtazamaji, baada ya kufahamu maana halisi ya mfumo wa stakabadhi za ghala pamoja na namna mazao yanavyopokelewa katika mfumo huo, hebu sasa tufahamu kwa kina manufaa yake kwa mkulima na serikali katika mkoa wa Morogoro. Ufuta ni miongoni mwa mazao ambayo yapo katika mfumo huu wa stakabadhi za ghala, hasa kwa Morogoro vijijini, kama anavyoeleza meneja wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Morogoro.
Kwa upande wa Morogoro vijijini, wakulima wetu wanashughulika na uzalishaji wa ufuta ambao hapo awali ulikuwa unanunuliwa kwa mfumo ambao sio rasmi, lakini baada ya kuanzisha mfumo huu wa stakabadhi za ghala tumeona manufaa makubwa sana kwa wakulima wetu. Mpaka hivi sasa zaidi ya minada minne tumeshaifanya na wakulima wetu wamepata bei nzuri ukilinganisha na hapo awali. Hapo awali ufuta ulikuwa unauzwa kwa shilingi 1800 mpaka shilingi 2000. Lakini tangu tulipoanzisha au kutekeleza mfumo huu tumeona manufaa makubwa. Mnada wa kwanza wakulima wetu waliweza kuuza ufuta wao kwa shilingi 4000, lakini mnada wa pili waliweza kuuza ufuta wao kwa shilingi 3430. Mnada wa tatu wakulima wetu waliuza ufuta wao kwa shilingi 3640.
Lakini hata leo tumefanya mnada wa 4 ambao wakulima wetu wameuza kwa shilingi 3,370. Kama haitoshi, pia mfumo huu umekuwa na manufaa makubwa kwa serikali, kwani kwa muda wa miezi miwili tu tangu tuanze kutekeleza mfumo huu, halmashauri ya Morogoro Vijijini wamekusanya zaidi ya shilingi milioni 35. Lakini mpaka hivi sasa wakulima wetu tumeshawalipa zaidi ya bilioni 1 na milioni 380 kwa minada hiyo minne kama nilivyoeleza.
Wilaya ya Mvomero ndiyo inayoongoza kwa uzalishaji wa zao la kakao kwa mkoa wa Morogoro, hasa katika tarafa ya Turiani, kata ya Mhonda, ambako wakulima zaidi ya 100 wa chama cha msingi cha Mhonda Juu AMCOS wanaishukuru serikali kwa namna ambavyo mfumo huo umekuwa mkombozi kwao tangu mwaka 2020.
Mwitikio ni mkubwa, maanake mwanzo tulikuwa, nakumbuka mnada wa mwanzo walikuwa wakulima 15, 18, lakini sasa hivi wakulima wako wengi kabisa. Wakulima wako wengi na tulikuwa tunauza tani 3, tani 2, lakini sasa tunafika mpaka tani 100, tani 150 kwa mnada moja. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa ajili ya kutuletea mfumo wa stakabadhi ghalani, unatusaidia. Alafu faida nyingine kubwa ni kwamba tuna uwezo wa kukataa bei. Mnada unafanyika, tuna shilingi ngapi zimetoka, shilingi fulani, tunasema hiyo sisi hatuuzi. Mnada unarudiwa. Lakini mwanzo tulikuwa hatuna nini? Hatuna uhuru. Maana wakisema wao wanunuzi wakipanga bei wamepanga. Hiyo ndio faida kubwa ambayo tumepata kwenye stakabadhi ghalani.
Ukweli ni kwamba tunashukuru hata kwenye malipo hayachukui muda mrefu, hayachukui muda mrefu. Kwa mfano leo inawezekana mnada, lakini hazipiti siku 3 tayari fedha imeshaingia sehemu zinazohusika na wakulima wanalipwa fedha zao. Na waomba wakulima wenzangu au wakulima wenzetu wazidi kujiunga kwenye chama, tuwe wengi zaidi.
Huu mfumo wa sasa wa stakabadhi ghalani kwa kweli tumefaidika nao sana, hasa kwa mimi mkulima nimeweza kujenga kibanda changu kizuri, kizuri kabisa kusema kweli, cha kisasa. Na watoto wangu wamesoma, nimewapeleka shule na wengine kwa chuo kikuu kwa ajili ya manufaa niliyoyapata. Sababu zamani mtu alikuwa tunauza kwa hata milioni kwa sijui kuishika. Lakini sasa anakushika hata milioni 50, 60 kwa ajili ya stakabadhi ghalani. Sababu unauza mzigo kwa mara moja na pesa unaiona kwa mara moja. Hiyo ndio faida yake naipata kutoka kwa stakabadhi ghalani kuhusu zao la kokoa.
Wakulima hawa wasikilize tu serikali yao inavyowaelekeza. Wakifuata huu utaratibu na kuacha maneno ya pembeni ambayo yanabomoa, watanyanyuka kiuchumi, kwa sababu maisha tulionayo leo hatuijui kesho yetu. Kwa hiyo tutumie hii fursa ya hii awamu ambayo imekuwa imetufungulia milango ya kufanya biashara, na watu wanaona matunda ya kufanya biashara. Wakulima kwa mfano mwaka huu wamefurahia sana.
Kipekee na nishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Morogoro kwa namna ambavyo wamekuwa na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunatekeleza mfumo huu. Lakini pia tunaenda mbali zaidi kwa upande wa Morogoro kwa maana ya Mvomero, pia nako tunafanya mfumo wa stakabadhi za ghala kwa zao la kakao. Tumeshafanya minada isiyopungua 58 kwa upande wa kakao na mpaka hivi sasa wakulima wameshalipwa zaidi ya bilioni 5 na milioni 450. Kipekee niendelee kuwashukuru wakulima na nitoe rai kwa wakulima na wananchi kwa ujumla, tuendelee kutekeleza mfumo wa stakabadhi za ghala kwani manufaa yake ni makubwa sana.
Katika mkoa wa Mbeya, mfumo wa stakabadhi ghalani unafanya vizuri zaidi kwa zao la kakao tangu mwaka 2018 katika halmashauri ya wilaya ya Kyela, Rungwe na Busokelo, na umezidi kuimarika zaidi baada ya maelekezo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, hasa ya kutaka wakulima kupewa malipo yao ndani ya saa 48 tangu kufanyika kwa mnada, kama anavyoeleza mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya.
Mwaka 2021 Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa amefanya ziara mkoani Mbeya alitoa maelekezo kwamba ndani ya masaa 48 basi wanunuzi wao wamelipa fedha baada ya kushinda kwenye mnada, na tumekuwa tukilisimamia hilo, na endapo Baada ya masaa 48 mnunuzi atakuwa hajafanya malipo, basi tumekuwa tukimtoza faini ambayo ni shilingi 20 kwa kilo, na faini hii inakuwa inaenda moja kwa moja kwa mkulima. Kwa hiyo tunashukuru sana wanunuzi kwa sababu wengi wamekuwa wakitii maagizo haya na kulipa kwa wakati. Ni wachache ambao walikuwa wakitokea na wakiwa hawana sababu maalum ya kuchelewesha, basi tumekuwa tukiwatoza hiyo shilingi 20 kwa kilo kama adhabu ya ucheleweshaji, lakini ambapo inaenda moja kwa moja kwa mkulima.
Kabla ya kuanza kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, wakulima hawakuwa na uhakika wa soko la zao la kakao, changamoto ambayo Mzee Yona Mwambene, mkulima anayemiliki ekari 4 za kakao, anasema ilikuwa ni changamoto kubwa.
Zao la kakao mapema tulikuwa tunayauzia makampuni na bei za makampuni zilikuwa sio shindani. Ina maana ni kila kampuni inajipangia vile ambavyo inataka yenyewe, na kwa siri ya karibu sana au ya kuaminika sana, haya makampuni yalikuwa yanaongea na mwenye kuhitaji mzigo, akiwaambia kwamba anahitaji tani labda 500 na wilaya ina uwezo wa kutoa mzigo zaidi ya tani 500. Ina maana wanakutana naye wao Dar es Salaam, wanaongea naye, wanakubaliana bei yao na yule tajiri. Wanaposhuka wanakuja wilayani kwetu kwa wakulima, wanawaita mawakala ambao walikuwa wamewasimamisha kwa kila sehemu. Makampuni hayo yalikuwa wameweka mawakala kila sehemu, wanawaita hao mawakala, wanakwenda kukutana nao kule wilayani ambako ndio sehemu ambako makao ya kampuni yapo. Wanawaambia kwamba mwaka huu tutanunua kokoa labda shilingi 5,000 tuchukulie, ingawaje kipindi kile ilikuwa hajawahi kufika. Sasa wao wanawaambia kwamba mtanunua kakao kwa wakulima kwa shilingi 3,000 labda na 200 au na 400 au na 600. Kule wamekubaliana 5,000. Wakifika huko wanasema tutanunua kwa shilingi 3,600. Kwa hiyo wanapofika wa mawakala wao kwetu, wanatuambia kokoa mwaka huu tunanunua kwa shilingi 3,400. Kule wametubana na hapa pia wametubana, na wanatuambia katika 3,400 bado hamtalipwa 3,400, mtalipwa 3,200, bado inabakia 200. Ile 200 ndio inakuja kulipwa mwisho wa mwaka, msimu ukishapita, maarufu tunaita mabaki. Sasa unakuta kweli nafika 3,400, lakini sio bei ambayo tajiri kula anayehitaji mzigo wetu au kokoa yetu wamekubaliana naye bei. Kwa hiyo hapo tumeishi na maisha ya namna hiyo kwa muda mrefu kidogo, tumenyonywa kwa kiasi kikubwa kidogo. Baadaye ulipokuja mfumo wa stakabadhi ghalani, wengi tulishangaa kwa sababu hatukuuzoea.
Yusta Musa Mwakyusa na Florence Katinde ni baadhi ya wakulima walionufaika na mfumo huu wa stakabadhi ghalani na kuachana na njemke, yaani mfumo wa udalali.
Kama mkulima wa zao hilo la kokoa ni mnufaika mkubwa kulingana na bei za kokoa zinavyozidi kuongezeka, kwa sababu kipindi cha nyuma tumekuwa tukiuza kwa bei ndogo ambazo hatukuwa na manufaa nazo. Ilikuwa ni changamoto hata kupeleka watoto shule, changamoto hata kimaisha, lakini kwa bei ambazo tunaendelea nazo sasa hivi, kwa kweli ushirika uendelee kudumu, kwa sababu tumekuwa tunanufaika na mpaka sasa hivi kilo kwa mnada wa mara ya mwisho tumefanya kwa shilingi 8,410. Kwa hiyo ningeomba serikali isimamie ushirika ili uendelee kwa ajili ya kumkomboa mkulima.
Kimsingi mfumo wa stakabadhi ya mazao ghalani umetusaidia sana sisi wakulima, tofauti na kipindi cha pale nyuma. Kipindi cha nyuma, kipindi cha makampuni, mkulima alikuwa hana uwezo wa kuuza kokoa yake Katika hali ambayo iko katika utaratibu mzuri. Hii inamaanisha kwamba walikuwa wanakuja tu watu wa makampuni, kila mmoja anakuja na bei yake kuuza, kununua kokoa kwetu sisi. Lakini ujio wa hii stakabadhi ghalani umetusaidia kuweza kuuza kakao zetu kwa kutumia utaratibu ambao ni mzuri, ambao ni wa haki, ambao ni wa uwazi. Tunapeleka mazao yetu chamani, tunayaacha pale, chama kinashughulikia mazao yetu kuyaleta chama kikuu kwa ajili ya kuyauza. Chama kikuu kinatusaidia kupata wanunuzi ambao wanauza mazao yetu, na wakishauza mazao yetu tunachagua na sisi wenyewe bei ya kuuzia kakao yetu. Kama bei haina maslahi kwetu sisi wakulima, bado tuna haki ya kukataa kuuza kakao yetu, tofauti na kipindi kile cha nyuma.
Wakulima washagundua kwamba kumbe kweli ushirika kweli ni mkombozi wa wakulima wazalishaji wadogo wadogo. Hata sasa wanaofurahia sana huu mfumo sasa wa stakabadhi ya mazao ghalani kupitia ushirika. Wanaofurahia sana kwa sababu bei sasa zimeimarika na zinaendelea kupanda. Yamkini tunategemea kwamba inawezekana ikapanda zaidi kufuatana kwamba ushindani umeongezeka, lakini na makampuni sasa wamekuwa waaminifu zaidi, lakini pia madalali wale wanaosimama katikati kati ya mkulima na makampuni wameondoka. Kwa hiyo wanapokuja kununua ni kampuni lenyewe linakuja kununua, sio dalali tena. Tofauti na huko nyuma, maanake faida ya kokoa ilikuwa inagawanywa kwa watu mbalimbali, lakini sasa hivi kampuni kinunua yenyewe inanunua na itapeleka nje ya nchi. Kwa hiyo imepelekea pia bei ziweze kupanda na uhakika wa soko.
Pamoja na jukumu kubwa linalofanywa na vyama vya msingi vya wakulima kuwaratibu wakulima kujiunga na kuhudumiwa na vyama hivyo, bado idadi kubwa ya wakulima wapo nje ya mfumo wa ushirika, hali inayoashiria kuwa elimu bado inahitajika ili wengi waweze kunufaika na mfumo wa stakabadhi za ghala ambao hutegemea zaidi mfumo wa ushirika.
Jambo ambalo sisi kama mkoa ambao tunalifanya kila robo tunakuwa tunafanya mafunzo katika wilaya mbalimbali, na mafunzo haya tumekuwa tukiyaelekeza katika kujitahidi kufundisha namna gani wanaweza kunufaika na mfumo wa ushirika. Kwa hiyo wengine wamekuwa wakijiunga, lakini pia hata katika mikutano mikuu ya vyama tumekuwa tukitoa elimu. Lakini pia wao wenyewe kuna maeneo mengine baada ya kuona kwamba wanakuwa wananufaika na zile huduma za ushirika, basi wengine wamekuwa kila baada ya mikutano mikuu wamekuwa wakiomba kuwa wanachama katika vyama vyetu vya ushirika. Kwa hiyo kunakuwa na ongezeko kila mwaka la wakulima kuingia kwenye ushirika. Kwa hiyo bado sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunajitahidi sana sana kuendelea kutoa elimu, na katika wilaya zetu zote ambazo tuna maafisa ushirika, hiyo ni moja ya agenda au moja ya maelekezo ambayo tumepewa na mrajisi wa taifa kuhakikisha tunaupromote ushirika, lakini tunahakikisha wakulima wanakuwa wanaingia kwenye ushirika ili tuweze kupata wanachama wengi ambao wanaweza kunufaika katika suala la ushirika, lakini pia waweze na wao kuomba hata zile nafasi za uongozi, kwa sababu ukiwa mwanachama ndio unakuwa una sifa ya kuwa kiongozi katika chama cha ushirika na kuweza kusimamia vyema.
Kwa sasa shughuli nyingi za kilimo hufanywa na watu wenye umri mkubwa ama wazee, kutokana na dhana iliyojengeka kwa kilimo ni shughuli ya wazee ama kazi ya shurba, tafsiri ambayo mkulima Yona Mwambene anasema huwadanganya vijana na anawasihi vijana kuchangamkia fursa ya kilimo.
Vijana maisha wanayataka kwa haraka haraka, wanataka waanze kazi leo, kesho na nyumba nzuri, kesho na gari nzuri ya kutembelea, analala pazuri, anakula vizuri. Maisha hayakimbii hivyo, yanaenda hatua kwa hatua. Na vijana wengi wa sasa wanafikiria huku tulikowekeza sisi tumewekeza wenye mawazo mfu, yaani hatuna mawazo yaliyo hai, ndio maana tunang'ang'ania kuwekeza huku. Wao wanataka kuwekeza kwenye vyanzo ambavyo vinazalisha papo kwa papo. Kwa mfano mimi nikipanda kokoa mpaka kuja kuanza kuona maua ya kwanza kwenye huo mmea ni baada ya miaka 3 kama ardhi yangu ina rutuba ya kutosha. Lakini kama haina rutuba ya kutosha ni miaka 4 mpaka 5. Sasa kijana anaona akiwekeza huko anachelewa. Nilikuwa naomba kwamba, nashauri kwamba wasione ni kuchelewa. Miaka inakimbia na ujana pia unakimbia. Kwa hiyo nashauri kwa vijana kwamba kabla ujana wao haujaisha, maana ujana ni moshi, Unakimbia hata wakati mwingine bila hata kuona utakuta umetoweka. Watumie nguvu zao kwa sasa wakiwa bado wana nguvu za kutosha kuwekeza kwenye ardhi.
Manufaa makubwa ya mfumo huu wa stakabadhi za ghala ni pamoja na kupunguza hatari ya mnunuzi ama muuzaji kupoteza fedha kwa kuwa malipo hufanyika kwa njia ya benki.
Wito wangu kwa wanunuzi wote ambao wanashughulika na zao hili la kakao waendelee kutuunga mkono kununua kakao kwenye mfumo huu, kwa sababu umepunguza gharama nyingi. Hata wao pia, ndugu mtangazaji, walikuwa wanawalipa watu wa kuchambua ile kakao ili wapate ile kakao bora. Kwa sasa shughuli hiyo yote inafanywa na watu wa chama cha msingi moja kwa moja. Kwa hiyo wamepunguziwa gharama kubwa sana na wala hawapotezi hela kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu mwanzo walipokuwa wananunua wenyewe, wanaweka watu wanaenda kununua huko, wakati fulani walikuwa wanapoteza fedha kwa sababu anaweza katokea mnunuzi wakati akakimbia na fedha. Lakini sasa hivi fedha yote wanaipata kwa sababu wao wanaenda moja kwa moja kwenye chama cha msingi. Tunapouza mnada, ananunua kilo tani zake labda 7,000 laki ngapi, ananunua moja kwa moja pale bila kupata usumbufu wa aina yote kwa gharama nafuu.
Mtazamaji, bila shaka sasa umeelewa jinsi mfumo wa stakabadhi za ghala ulivyo na manufaa makubwa kwa mkulima, mnunuzi na pia ulivyo rahisi kwa serikali kukusanya mapato ya ushuru wa mazao ili kuendelea kuimarisha sekta ya kilimo nchini. Nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kufuatilia kipindi hiki. Mimi ni Joseph Bura, hadi wakati mwingine, maasalam.